Natamani sana kila mtu angeelewa mbinu ambazo mimi nazitumia kutengeneza pesa katika hii kampuni ya OneWin. Imagine kwa mtaji wa shilingi 20,000 leo tena nimeweza kupata 351,000 kwa mtaji wa shilingi 20,000 tu. Na mchezo ambao nataka kwenda kuonyesha riski yake ni ndogo sana, kwa maana ya kuwa una asilimia nyingi za kuweza kutengeneza pesa kuliko kupoteza. Kwa hiyo hakikisha unanisikiliza vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Sasa pindi utakapogusa linki ambayo nimekuwekea kwenye description ya video hii, itakuleta kwenye ukurasa kama huu. So hapo utahitajika kufanya usajili au kujisajili.
So then baada ya hapo utakwenda kugusa hii sehemu ya namba kwa ajili ya kuingiza namba yako ya simu ambayo wewe unataka uitumie kujisajilia, 0621 482 882. Na baada ya kuingiza namba ya simu utahitajika kuingiza active Gmail account. Kwa hiyo utakwenda kuingiza email yako, utakwenda kugusa email na then utaingiza ile email ambayo wewe unataka uitumie kujisajilia katika kampuni hii. Kama mimi nimechagua ya kwangu hiyo hapo. Na baada ya hapo utakwenda kuchagua kutengeneza strong password. Strong password inatakiwa iwe na alama zisizopungua mbili, lakini unatakiwa pia uchanganye herufi kubwa na herufi ndogo na namba. Okay guys, as you can see kama hapo nimeshatengeneza strong password, na ukiangalia upande wa kulia nimeshaikiwa hadi alama za kijani kwa maana kwamba hii password iko strong. Kwa hiyo baada hapo kuna hii option imeandikwa add promo code.
Ni ya kuzingatia sana, na hii option itakusaidia kupunguza riski, lakini pia itakusaidia kupata bonus hadi 500% kila unapokuwa unafanya recharging au kuweka pesa katika akaunti yako. Utakwenda utagusa hii option imeandikwa add promo code. Hii ni option ya muhimu sana guys, kila mtu anatakiwa ijaze hii. So hapo utakuja utaandika hivi kama nilivyokuandikia kwa herufi kubwa JOH 21, kama nilivyokuandikia kwa herufi kubwa guys, Jo 21. Hii ni sehemu ya muhimu sana mno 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 mno, na hii ndio ile option ambayo nilikwambia ina uwezo wa kupunguza riski za wewe kupoteza, lakini pia ikakupa bonus za kupata hadi 500% ya kiasi cha pesa ambacho utakuwa umekiweka katika akaunti yako. Na baada ya hapo utagusa register.
Na uzuri ni kwamba katika kampuni hii njia za kuweka na kutoa pesa, za kuweka na kutoa pesa kwa kutumia mitandao yako ya simu, aidha kwa kutumia Tigo Pesa, kwa kutumia Vodacom ama kwa kutumia Airtel. Kwa hiyo wote chagua ni njia gani ambayo wewe unataka uitumie. Kwa hiyo kama utahitaji labda kuweka pesa kwa mara ya kwanza ili kuweza kupata bonus, utakwenda kugusa hii button imeandikwa deposit.
Na baada ya hapo utachagua njia gani ambayo wewe unataka kuitumia kuweka pesa. Unaweza ukatumia Vodacom au M-Pesa.
Kia pesa kama ni Vodacom, utachagua Vodacom, na baada ya hapo utaingiza namba yako ya simu, then utaingiza kiasi cha pesa ambacho unataka kuweka, utakwenda kugusa deposit, na baada ya hapo utafanikiwa kuweka muamala wako katika hii kampuni ya OneWin. Utakuwa unahitaji kutoa pesa, utagusa hichi kialama cha kimtu hapa au alama ya profile huku juu, utakuja kugusa hicho, na baada ya hapo itakuleta kwenye ukurasa kama huu. As you can see, main wallet yangu sasa hivi, kwa sababu hii account ni mpya nimeitengeneza sasa hivi. Ukija kwenye withdraw hapo, kama utakuwa unahitaji kutoa pesa baadaye, utakwenda kugusa verify, utahitajika kuverify email yako kwa kuna kodi ambayo itatumwa kwenye hiyo email ambayo ulitumia kutengenezea hii account. Kama mimi nitakwenda kuconfirm. As you can see, kama hapo nimeandikiwa email verify, you can use it login to your account, kwa utagusa red, na baada ya hapo utakwenda kugusa tena kile kialama cha profile, na baada ya hapo itakuleta kwenye ukurasa kama huu, utakwenda kugusa withdraw. Kisha gusa withdraw, utasubiri kidogo. Hapo utahitajika kuingiza jina lako ambalo linatokea katika ile line yako ambayo unatumia kupokelea pesa. Kama mimi ni Joseph Leonard, kwa nitaandika labda Joseph Leonard, na baada ya hapo utagusa confirm, utagusa I mean, utagusa continue, utasubiri kidogo, then utachagua njia gani ambayo unataka uitumie kutolea pesa, kama ni Tigo Pesa, ni Airtel Money, Vodacom, ama unaweza kutumia cryptocurrency. Kama ni Tigo utachagua Tigo, itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Hapo utaingiza jina lako la kwanza, kama inaweza nikaingiza la kwangu ni Joseph, na baada hapo utaingiza jina lako labda la mwisho, kwa utaingiza labda kama ni Leonard au ni somebody else, utaingiza hapo, na baada hapo utaingiza namba yako ya simu, then utaweza kuingiza kiasi cha pesa chochote ambacho unataka kukitoa. Kiasi cha chini kutoa pesa katika kampuni hii ya OneWin ni shilingi 1000. Kwa hiyo baada hapo utagusa, na chini ya sekunde zisizopungua 30 pesa yako itathibitishwa katika akaunti yako. So mpaka hapo natumai nitakuwa umeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuweka pesa na jinsi ya kuweza kutoa pesa katika kampuni hii. Sasa nataka nikakuelekeze ni njia gani au mbinu gani ambazo mimi nimeweza kuzitumia kuingiza kiasi kile cha pesa ambacho nimekuonyesha hapo awali.
Kuna mchezo unaitwa Mines, na huo ndio mchezo ambao mimi nataka nikuelekeze siku ya leo namna ambavyo mimi huwa nautumia kutengeneza pesa.
Kuna hii mines ya kwanza hapa, lakini sio hii ambayo mimi naizungumzia. Uta scroll kuitafuta hii mines ya pili, ni hii hapa. Unaweza kuona mines hii inakuwa kama imepauka fulani, ni tofauti na hii ya kwanza. Kwa utakuja hii hapa, hii iliyo kama imepauka fulani hivi. Utakwenda kuigusa, ambapo hapo utasoma maelekezo yote, then uta cancel kwa kuigusa X upande wa kulia juu. Then hapa sasa ndio uchawi unapokuwa unafanyika. Sasa hapa katika huu mchezo iko hivi. Unavyoona hivi boxi vyote, kuna almost hivi boxi 25 hapa. Kwenye hivi boxi 25 kuna viboxi ambavyo ukivigusa unapata hela, kuna viboxi ambavyo ukivigusa unapoteza. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kupunguza riski katika hivi viboxi ili tuweze kupata hela. Na tutajuaje, tunawezaje kupunguza riski? Kupunguza riski, utakuja hapa chini. Kuna sehemu imeandikwa 3 traps, kwa maana kwamba kuna mitego mitatu katika hizi boxi 25. Katika hizi boxi 25 kuna viboxi vitatu vya mabomu, na hivyo viboxi vitatu vya mabomu ukivigusa ndipo unapoteza hela. Lakini kama ikitokea hujakigusa basi unaweza kuendelea. Kwa mfano, let's assume labda ngoja niongeze kiasi cha pesa hapa, niweke tuseme kama 16,000. Nikigusa, nikisema ni play hapa, tuseme labda nikasema nichague box hichi hapa. Tuseme labda nimeweka 16,800, nimepata 17,800. Nikisema nichukue 17,800, unaweza kaona vibox vingine vyote hivi vilikuwa ukigusa unapata hela, lakini kasoro vibox vitatu tu. Ukivigusa vibox hivi, ningegusa vibox vitatu kati ya hivi, na maanisha ningepoteza pesa. Sasa njia ya kupunguza riski katika huu mchezo, utakwenda utaongeza traps hapa chini. Utaongeza traps zifike at least 7. Ukishaweka traps zifike at least 7, utakuja kwenye balance utaweka at least shilingi 20,000. Mimi nawekaga kiasi cha shilingi 20,000. Nikiweka shilingi 20,000, nikigusa box moja tu napata faida shilingi 6,000. Kwa hiyo ili nianze kupata faida nitagusa play. Kwa hiyo hapa kwenye hivi box 25 kuna mitego 7. Kwenye mitego 7 unatakiwa uguse maboksi ambayo hayana mitego. Utajuaje? Kwa hiyo hapa ndio riski, tunaposema riski yake inakuwa ni ndogo kwa sababu sisi lengo letu linakuwa ni kugusa kibox kimoja tu. Imagine kwenye vibox 25 mitego iko 7 tu. Unashindwaje kuchagua kiboksi moja tu ambacho hakina mtego? Kwa mfano labda mimi naweza kuchagua kiboksi hiki hapa. Kama hivyo unaweza kuona guys, nimechagua kiboksi ambacho hakina bomu ndani yake, na umeweza kuona nimeweka kiasi cha shilingi 20,000, faida yangu nimepata 6,000 guys. Sasa 6,000 ni pesa nzuri tu kwa Tanzania. Kwa ukigusa take, unaweza kuona kwenye salio langu limeongezeka laki tatu, imefika 358,000. Kwa unaweza kuona mpaka hapo sijagusa mtego wowote bado. Na hivyo ndivyo ambavyo huu mchezo unafanya kazi. Unaweka tu kiasi chako cha pesa, unachagua kiboksi kimoja, umeshinda, unatulia zako. So guys, unaweza kuona hadi hapo nimeweza kufikisha 367,645. So kama utakuwa unahitaji msaada zaidi, unaweza kunicheki kupitia namba ya WhatsApp ambayo nimekuwekea hapo, na mimi nitakusaidia haraka iwezekanavyo. Kumbuka namba hiyo ambayo nimekuwekea hapo, utanicheki kupitia WhatsApp.